Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, na unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, ufahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Umeweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakizidi kung'ara kwelikweli. Umeweza kushuhudia kwenye raundi tano mfululizo wakiweza kuibuka na ushindi kwa kila mchezo na kuondoka na alama tatu muhimu, na mwisho wa siku kumaliza sasa hivi raundi ya tano wakiwa na alama 15, wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi ya kwanza, huku wakimwacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi kwa tofauti ya alama 4. Sasa unafahamu maboresho kikosi cha klabu ya Young African yamefanyika chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Umeweza kushuhudia majembe kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakiweza kuja kuchezea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa pia unafahamu kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya Young African. Sasa katikati pale kuna dili ambalo linafanyika sasa hivi. Unaambiwa kwamba Chama hawezi kuja hivi hivi, lazima kuna mtu aweze kuondoka ili yeye pia aweze kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya Mukoko Tonombe, unaambiwa Mukoko Tonombe anatakiwa na klabu aliyoko Chama sasa hivi. Hapa nazungumzia Berkane FC ya kule nchini Morocco. Unaambiwa kwamba kocha wa Berkane Ibenge ameweza kutangaza kuweza kutaka huduma ya Mukoko, na Mukoko mwenyewe pia ameweza kurizia kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuelekea dirisha dogo la usajili baada ya kuendelea kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza baada ya kutua daktari wa mpira. Hapo nazungumzia Khalid Aucho. Sasa dili hili liko hivi, unaambiwa kwamba Yanga ambapo walipokuwa wakiweza kutaka saini ya Chama, pia Berkane FC wanataka saini ya Mukoko Tonombe. Kwa hiyo unaambiwa kwamba klabu ya Young African wameweza kuweka dili hilo mezani. Unaambiwa kwamba Chama endapo akiweza kufanikiwa kuweza kutua klabu ya Young African, basi Yanga itapaswa kuweza kuwapa Mukoko pamoja na kiasi kidogo cha fedha ili iwe sehemu ya dili hilo la uhamisho. Unafahamu pia Clatous Chota Chama amekuwa akiweza kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Young African, lakini watu wengi hawafahamu dili lake linahusiana na nini, kwamba Yanga watatoa fedha kuweza kumnunua peke yake, lakini Berkane pia wanataka huduma ya Mukoko. Kwa hiyo Mukoko lazima aweze kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kama Chama ataweza kufanikiwa kujiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya Young African pia umeweza kuthibitisha kwa kusema hivi, na nukuu kile ambacho alichokisema Engineer Hersi. Unafahamu kwamba ndio anasimamia mchakato mzima wa mambo ya usajili na kuweza kununua na kuuza wachezaji. Anasema kwamba tumepokea ofa ya Berkane kuhusiana na wao kuweza kumtaka Mukoko Tonombe. Toka mwanzoni mwa msimu uliopita walikuwa wakiweza kumtaka yeye Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda, lakini tukawaachia Tuisila Kisinda, lakini sasa hivi wamekuja tena kuelekea dirisha dogo wanamtaka na Mukoko. Tumewaambia kama wanataka Mukoko basi tutawapa kiasi cha fedha na Mukoko waweze kutupatia Clatous Chota Chama ambaye anahusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho baada ya kuweza kushindwa kuishi maisha ya pale Morocco kutokana na kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza pamoja na mazingira yenyewe. Bana, unahisi kwamba ni sahihi kwa Yanga kuweza kumtoa Mukoko na kiasi cha fedha na kumchukua Chama? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.